Swali kwenda kwa Mama Anna Mghwira wa ACT. Kama ambavyo ametangulia kusemwa tangu mwanzo, swala la ufisadi na rushwa limekuwa ni tatizo sugu katika nchi yetu, na kiasi kwamba hii imejengeka kuwa ni tabia katika miongoni mwa watendaji wa serikali. Wewe utakapofanikiwa kupata nafasi hii ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utawezaje kukomesha tabia hii ya ufisadi na rushwa katika nchi yetu?
Asante. Asante kwa swali hilo. Ni kweli kwamba rushwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu, ipo katika sekta zote karibu, lakini kuna sekta zinazoongoza au idara za serikali zinazoongoza katika rushwa. Na njia moja ya kupambana na rushwa kwanza ni kushughulikia maslahi ya wafanyakazi katika maeneo ambayo yanakabiliwa na rushwa, hasa kwa mfano jeshi la polisi, wana mishahara midogo, makazi yao ni duni sana, mazingira ya kazi si rafiki. Kundi hilo linahitaji kuangaliwa kwa upya ili kuwaboreshea mazingira yao ya kazi, ikiwa ni pamoja na sekta zingine kama za afya, elimu, idara za huduma za jamii kwa ujumla, ambapo watu wanakabidhiwa rasilimali nyingi lakini wao wenyewe hawana kitu cha kutosheleza katika maisha. Hilo la kwanza. La pili, rushwa kwetu imekuwa ni utamaduni, kwa hiyo tunahitaji kushughulika na huo utamaduni kwa kuingiza masuala ya kupambana na rushwa kupitia kwenye mitaala ya elimu ili kuwaandaa watoto kujua kwamba kuna rushwa, rushwa ni adui na kwamba tunahitaji kupambana nayo. Kisha kuweka udhibiti katika sheria, lakini pia kama ilani ya chama changu inavyosema, kudumisha utu, uadilifu na uzalendo katika utumishi wa umma inaweza kutusaidia kutumia vigezo vya kupambana na rushwa.
Umetaja kuhusu makundi muhimu ya walimu pamoja na madaktari kwamba yangeweza kupata kipaumbele, lakini kumekuwepo na tabia ambayo imejengeka katika serikali iliyopo madarakani sasa hivi ya kuweka upendeleo katika baadhi ya makundi, lakini pia kuajiri na kutoa mishahara isiyoendana na umuhimu wa kazi ambazo makundi hayo muhimu yanazifanya. Serikali yako utakapokuwa umeiunda, utafanya nini kuhakikisha kwamba kuna uwiano ulio sawa katika kada zote, ukizingatia kazi ngumu zinazofanywa na madaktari au walimu, na kuachana na tabia ambayo imejengeka ya kushughulika na matatizo kwa mfano ya walimu wakati unapokuwa karibu na kampeni?
Asante. Ili kuweza kuweka mazingira bora kwa watumishi wote, kwanza taifa linahitaji kuwa na mapato ya kutosha. Mpaka sasa ukusanyaji wetu wa mapato ni mdogo, tunakusanya takriban asilimia 11 ya pato la taifa, na mimi kupitia ilani ya chama changu tumeweka lengo la kwanza kukuza uchumi kwa angalau asilimia 10, kuhama kutoka asilimia 7 ya sasa na kuingia asilimia 10 katika kipindi cha muongo mmoja. Lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwa kiwango cha asilimia 25 ya pato la taifa, lakini pia kudhibiti maeneo mengine ambayo ni ya uzalishaji, kukuza uzalishaji, kukuza mapato ili kuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia taaluma mbalimbali kwa usawa na kwa mgao ambao hauna ubaguzi. Kwa tunafikiri kwamba kwanza nchi inahitaji kuwa na mapato, nchi inahitaji kudhibiti swala zima la kodi, ukusanyaji kodi, lakini pia usimamizi katika mianya ya kukwepa kodi, kuziba mianya ya kukwepa kodi ili taifa liwe na pato la kutosha. Na tukisha kuwa na pato la kutosha, sasa tunaweza tukagawa mapato haya kwa usawa katika sekta zile ambazo zinatoa huduma.